Katika hali ya kushangaza, mnunuzi mmoja wa kiwanja ambaye jina lake halijafahamika mara moja ameanza ujenzi wa nyumba yake huku kaburi likiwa halijahamishwa. Hata hivyo, wakati akiwa katika harakati za kulihamisha, wahusika waliopewa kazi hiyo ambao ni vijana watano wamejikuta matatani baada ya ndugu wa mmiliki wa eneo hilo ambaye ni marehemu kwa sasa kuwakamata watu hao na jeshi la polisi. Tukio hilo la ufukuaji wa kaburi limetokea siku ya Jumapili katika kata ya Kiranyi mkoani Arusha. Diwani wa kata hiyo ya Kiranyi John Seneu amesema kwamba licha utamaduni wa kuhamishwa kwa kaburi kuwa wa kawaida, lakini uongozi wa serikali wa eneo hilo hauna taarifa zozote za eneo hilo kuuzwa pamoja na kibali cha ufukuaji wa kaburi. Mimi ni Profiti Manga kutoka hapa Arusha ambaye nimefuatilia kisa hichi kwa undani. Karibu.
Naitwa John Edward Seneu almaarufu Jombi, diwani wa kata ya Kiranyi. Tukio ambalo limetokea hapa la kaburi kufukuliwa, tulipata taarifa, lakini wengine tulikuwa mbali. Baadaye tulishirikiana na familia ambao wanalalamika, tuliweza kupata mpango wa kuwaita kupiga simu polisi. Polisi walikuja basi wakawachukua husika, mmoja naye wanaoshiriki katika kufukua pamoja na mmiliki wa eneo hili ambalo ndio amelinunua. Baada ya hapo basi wakaelekea polisi. Kwa hiyo kwa sasa jambo hili liko polisi. Kwa kweli imefika changamoto na kitu ambacho kinasikitisha kidogo, tayari jengo lishaanza kujengwa na katikati ya jengo hilo hiyo rumu kuna kaburi. Kaburi ambalo ukiuliza wahusika lina zaidi la miaka kati ya miaka 3 mpaka 4 ambalo tayari mwili wa mtu ulikuwa uko hapa. Kwa sijajua baina ya muuzaji na mnunuzi walikuwa na mkataba upi, makubaliano juu ya kaburi. Lakini kama kuna makubaliano basi labda kaburi lingekuwa limeondoka tayari. Baada ya hapo basi mmiliki akaanza kujenga. Kwa hiyo inaonekana ameanza kujenga, kaburi liko katikati. Sasa harakati za kufukua na kuanza kuhamisha mwili huu, kuhamisha maeneo mengine ambayo hatuyafahamu kwa sasa. Baadaye basi ndo watu wakalalamika, uongozi wa serikali ukaingilia, hatimaye polisi wakaja kutoa msaada, wakamchukua muhusika na wale vijana wanaochimba na nafikiri na muuzaji kama sikosei atakuwa wale tayari wako chini ya ulinzi. Tu swala la kuhamisha kaburi si swala geni sana kwenye jamii. Huwa wanaweza kuhamisha, hata serikali huwa wanahamisha kaburi kupeleka eneo lingine. Lakini inaonekana jambo hili linafanyika tofauti na makubaliano ya pande zote mbili. Maana wahusika wa mwenye mwili hapa, lakini na mnunuzi pia na muuzaji. Kukawa kuna tofauti. Kwa hiyo kama boma kuna koo zetu na boma, kuna mzee wa ukoo na nani, taratibu zitafuata mpaka baadaye watapata kibali na ni maelekezo kutoka serikalini, wakikubaliana then basi wanaweza kuhamisha ule mwili na kufahamu maeneo gani upo. Lakini haya ofisi za kwetu kama ofisi ya mtendaji, ofisi ya mwenyekiti wa serikali, ofisi ya mtendaji wa kata, maana ya ofisi yangu, hatuna taarifa hiyo. Na pia ukiwauliza uongozi, maana ya uongozi wa ukoo, mzee wa ukoo na wengine wenye mwenyekiti wa ukoo hawana taarifa hiyo.
Leo kaburi huwa hizi zina laana kwa kitu kilichotokea, kwa sababu babu kama huyu sehemu hii ilishabarikiwa, na baada ya kubarikiwa akazikwa, kashazikwa kwa heshima na taadhima. Sasa amekuja amefukuliwa baada bila utaratibu yoyote. Sasa ni kwamba wale wote wale ambao wameweza kumfufua, hizi ni laana ambao itawafata bila kutumia sheria yoyote. Ndio mheshimiwa.
Na aliyejenga nyumba na kaburi likawa ndani, yeye ana adhabu gani?
Huyu pia aliyejenga eneo hili, hizo zote ni laana moja, kwa sababu huyu mwenyewe hadi kaja kununua eneo hili angefata sheria zinazotakiwa. Kuna sheria, tuna wazee, tuna mababu, wangefata hizi sheria, lakini inaonekana mbinu zilizotumika ni mbinu ambazo ni zile za njaa ambazo zimeweza kutumika, hii kitu ikaweza kutokea hapa.
Imeuzwa shilingi ngapi hiyo?
Asante sana mheshimiwa. Mimi kuhusu swala la mauzo sijui wala sijaambiwa na sielewi kitu chochote, ila tukio kama hili ndio nimekuja kushuhudia na nimeona ni kweli kabisa kilicho.
Ili laana isiwapate, walipaswa wafanye nini?
Ndio. Kupaswa kwa laana kuna sheria ambazo zinatakiwa kutumika hasa kwa mababu. Mababu wapo, wangefuata mababu, wangeenda kama serikali za mitaa pia baada ya kutoka kwa mababu, ya kwamba inakubalika ama haikubaliki, kwa sababu kuna kukubalika na kukataliwa. Ndio mheshimiwa.
Sasa unaweza kusema kwamba laana ndio imeshaanza kuwapata sasa?
Tayari na mpaka sasa hivi kuanzia alivyofukua tayari hizo ni laana tayari, kwa sababu huyu babu alishalazwa, hana shida yoyote, alishapumzishwa. Alishapumzishwa. Sasa ukisha kuja kumwamsha aliyelala, na wewe utafanyaje? Utalala. Kwa hiyo wao watalala.
Mimi ni Lomnyaki, naitwa Ndobiri, ni Mandoki. Namo Mnamo tarehe ilikuwa siku ya Jumapili. Sikumbuki ilikuwa tarehe nani, tarehe ngapi. Nilikuja, tulikuwa tunakuja kwenye kikao cha boma, nikaambiwa na ndugu mmoja anaitwa Peter wa boma kwamba kuna makaburi yanachimbwa. Mwenyekiti wa boma akaniambia kwamba kaburi la baba yenu mdogo linafukuliwa, huna taarifa? Nikamwambia sina taarifa. Nikaja eneo hili baada ya kuniambia yeye kwamba makaburi na kaburi la baba yenu mdogo linachimbwa, nikafika hapa nikakuta kweli watu wanachimba, karibia wanafikia kumfukua mwili wa marehemu. Nikamwambia nani amewaambia mchimbe? Wakaniambia kwamba hilo halikuhusu wewe, hilo linatuhusu sisi pamoja na aliyetuuzia. Ndipo hapo hapo ndo nikampigia nani balozi wetu, nikamwambia kwamba hiki kitu kinatakiwa kistopishwe kwa sababu hili tukio linalofanyika hapa sisi pasipojua sio sawa. Hapo sasa ndo baada ya hayo sasa ndo wenzangu wakaungana hapo hapo Jumapili hiyo ndo nani akapigiwa ndugu wetu mmoja ambaye anaitwa Kadogo akaja. Baada ya kuja ndipo naye ndo akapiga simu, maaskari wakaja hapo. Walipokuja ndipo ndo kaburi likastopishwa kuendelea kuchimbwa, akasema au maaskari wakasema ifukiwe na wale watu wakabebwa. Hicho mimi ndo ninachokifahamu.
Eneo hili
Ili eneo hili ni la ndugu yetu anaitwa Kaisari. Na ili eneo hili alishalitoaga kwamba ili eneo hili ni eneo la makaburi ya familia ya bibi yao anaitwa Ngosilanga.
naona kuna kaburi liko katikati ya umbo la nyumba inayojengwa.
Haikuwepo msingi hapa, ilikuwa ni kiwanja tu. Kwa hiyo kiliuzwa hichi kiwanja ikiwa na makaburi.
Kwa aliyenunua ndo kazungushia uzio kwenye kazungushia nyumba kwenye kaburi.
Ndo kaizungushia nani uzio huu sasa mnayeona hapa eneo la makaburi.
Aliwashirikisha nyinyi kama ndugu kwamba anajenga nyumba, kaburi litakuwa ndani.
Hajatushirikisha.
Sasa kama ndugu, hili mmelichukuliaje kwanza?
Tunalichukulia ni kitu kibaya sana. Kitu kibaya sana, yani ni kwamba kwa sababu serikali ilikuja haraka haraka, yule mtu angeumia sana.
Ni vijana wangapi walikuwa wanachimba kwanza hapa?
Yeye amejiamini vipi?
Walikuwa kama vijana watano ndio walikuwa kwenye shimo. Baada ya mimi kufika nikawakuta kwenye shimo, wakaanza kutoka na kupotea.
Labda wakati kabla ya kuchimba kila kitu kilifanyika.
Hakuna barua aina yoyote.
Na huu mwili ulikuwa ni wa nani hapa?
Mwili ni wa nani?
Huu mwili ni wa baba yetu mdogo.
Alikufa mwaka gani?
Alikufa mwaka gani?
Sasa hivi ana miaka 3 sasa hivi.
Tangu amekufa.
Wito wangu mimi ninachosema kwa serikali ili jambo lifuatiliwe kwa undani zaidi. Kwa sababu ili tukio sio sahihi.
Balozi msaidizi
Mimi hii dili bwana alinifuata, mimi ni fundi,
Tena tutajitangaza hapa
na kwa kuwa mimi ni fundi na akanitafuta, tukaja mpaka hapa, nikaona eneo. Bwana, eneo linakuwaje hili eneo? Akaniambia nimeshaongea na watu hawa. Kabla sijaanza kujenga hapo, nitarudi nyuma kidogo. Akaniambia kuna eneo nataka nikanunue. Wapi? Sehemu fulani. Tukaja. Tulifika hapa, akaniambia sasa ni eneo hili. Nikamwambia mbona eneo ni dogo, kuna kitu fulani hapa? Akaniambia hiki itahamishwa na ambaye ni kaburi.
ambacho ni nini?
Bwana, kama itakuwa ni kaburi hivyo itakuwaje? Akaniambia hii kaburi itakaa, tutaijengea, tutapitisha kule msingi, alafu baadaye kaburi tafanya mila na nini, itatolewa, itapelekwa sehemu nyingine.
Kwa kwambia ujengee kwa ndani.
Ikae kwa ndani hapa hapo.
hapo kabla hajanunua.
Kabla hajanunua. Baadaye ndani ya siku kama 3 hivi akasema nimeshamaliza ile kitu. Baada ya wiki ndio akaniita. Mawe umeshaleta? Akasema naleta kesho. Kuja hapa nikakuta mawe yamesharundikwa hapa. Itakuwaje tunajenga mawe yako hapa katikati? Akaniambia mwanzie huku hivi hivi, tukajenga hivyo hivyo kama msingi unavyouona hivyo. Baadaye nikamwambia nilivyofika pale, nikamwambia sasa hapa tunapitaje kwenye kaburi hili? Akaniambia kaburi hili linabidi likae katikati, hakikisha lisikae nje. Nikamwambia hamna noma.
Kweli nikalitengeneza kama unavyoona msingi ulivyo. Baadaye akaniambia hii kaburi tunaichimba. Nikafika hapa, hapa kuna jiko, kuna na choo ambayo iko pale. Hapa kuna jiko kwenye kaburi hapa. Ramani hiyo. Hapa kuna msingi mwingine ambao ukata chumba hii. Nikamwambia sasa itakataje wakati hapa ingelikuwa imeshakatwa kabla nani ijatolewa. Ikashindikana. Nikamwambia siwezi kuweka msingi hapa mpaka hii itolewe. Akaniambia hamna shida. Sasa baada ya kukaa akaniambia sie njoo, nikaja. Akaniambia sasa hii kaburi nimeshapeleka mbuzi, nimeshapeleka nini. Kwa hiyo sasa cha kufanya ndani ya siku mbili tatu tutakuwa tumetoa kaburi. Basi ndio maelezo aliyonipa mimi nayo yajua kwamba bwana alisema watu ambao walimuuzia kiwanja kaburi wanahamisha, sisi tunaendelea na kujenga. Ndio kitu ambacho nakifahamu zaidi ya hapo. Hii nyumba niliwahi kuifanya Kibosho, ambako kuna bwana mmoja alikuwa yuko chuo, lakini yule alikuwa amekubaliana na ile familia kwamba hii kaburi itahamishwa. Na nilivyofika pale, kabla sijaanza kuchimba msingi, walihamisha ile kaburi kwanza, ndio nikachimba ule msingi. Ambacho kitaalamu ilikuwa inabidi ihamishwe kaburi, lakini kutokana na maelezo wale wahusika wakasema hii hata ukiendelea na msingi haina shida,